Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu wapendwa, ndugu na dada katika Bwana wetu Yesu Kristo, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Mwenyekiti wako leo ni mimi Joseph Erasto. Leo tunasoma namba 153 lenye kichwa Chukizo la Uharibifu Limekaribia, sehemu ya kwanza. Atakayekuwa anatuletea somo letu ni Pastor Paul Tula, na kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu nimkaribishe Pastor Paul Tula tukabidhi mbele za Mungu na atuletee kile ambacho ametuandalia. Karibu uwe pamoja nasi tukikuletea chukizo la uharibifu kama lilivyosema katika Danieli 24:15. Pastor, karibu.
Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako tena hii jioni tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 153 lenye kichwa kinachosema chukizo la uharibifu limekaribia na ni sehemu ya kwanza. Mwenyekiti, nisomee fungu la maandiko kutoka katika Mathayo 24:15 na Luka 21:20.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni na ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Kule ngoja nilete upembuzi yakinifu. Tunaenda kujifunza chukizo la uharibifu kama lilivyorekodiwa katika Danieli, Mathayo na Marko. Kama ukiangalia neno chukizo katika Agano la Kale na Agano Jipya, kwa maana ya moja kwa moja humaanisha ibada ya sanamu, na ibada ya sanamu humaanisha ibada ya Baali. Baali ni ishara inayowakilisha jua. Na hili somo nilileta kama utangulizi katika somo namba 19, nenda kalisikiliza kwanza, alafu ndio uje usikilize hili kwa sababu hapa nimepanua. Neno uharibifu kwa maana ya moja kwa moja humaanisha vitu vitatu, yaani maangamivu, kuhusuru na kuacha ukiwa. Mambo haya matatu yanatokea kwa utaratibu wake. Maneno ya Kristo kwa watu wake kuhusiana na chukizo na kutokea kwake yako kama ifuatavyo.
Naam.
Naomba unisomee hiyo nukuu ya Mathayo 24:14 hadi 18.
Anasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushahidi kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo waliopo katika Uyahudi wakimbilie milimani, naye aliyeko juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyumba, Asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
Na Marko 13:14.
Lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipolipasa, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Hivyo tuna dhana kamili ya maneno ya Kristo kwamba wakati chukizo la uharibifu linapoonekana limesimama katika mahali patakatifu ambapo halistahili, basi na mtu aliye juu ya dari asishuke wala asiingie kuchukua kitu nyumbani mwake, naye aliye shambani asirudi nyuma kulichukua vazi lake. Mathayo 13:15 hadi 16. Kristo hatimaye anatoa maelezo zaidi. Nisomee Luka 21:21 hadi 22.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie mji, kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa.
Asante. Haya yalikuwa maneno ya Kristo kwa watu wake. Wale waliokuwa katika Yudea na Yerusalemu walitakiwa kukimbia kutoka katika hiyo miji pale ambapo wangeona chukizo la uharibifu limesimama, na hawakutakiwa kurudi Yerusalemu baada ya kukimbia. Lakini ni nini ambalo ni chukizo la uharibifu alilolinena Danieli? Kuna nadharia nyingi tofauti na maoni juu ya kile hasa kilicho chukizo la uharibifu, lakini kujenga katika tafakari ya mawazo na maoni ya mwanadamu ni upumbavu kabisa. Maneno pekee ambayo tunaweza kuyategemea kwa usalama leo, kipindi cha upepo wa mafundisho tofauti, ni maneno ya wazi, Bwana Mungu asema.
Amina.
Je, Mungu anatuambia waziwazi hasa kile ambacho ni chukizo la uharibifu? Ndiyo. Nisomee hiyo nukuu.
Yesu aliwaambia mitume waliokuwa wakimsikiliza kuhusu hukumu ambazo zingekuja juu ya Israeli iliyokataa kutubu, na hasa hasira ya kupatiliza ambayo ingekuja juu yao kwa kumkataa na kumsulubisha Masihi. Ishara ambazo zinaonesha kila kitu bila makosa zingetangulia kilele cha tukio hili kuu. Saa ya utungu ingekuja ghafla kama mwivi, na Mwokozi aliwaonya wafuasi wake, basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo waliopo katika Uyahudi wakimbilie milimani. Wakati desturi za ibada ya sanamu za Warumi zingeingizwa katika mahali patakatifu, ambayo ni umbali mfupi, yani mita chache nje ya ngome ya mji, basi wafuasi wa Kristo walitakiwa kutafuta usalama kwa kukimbia. Wakati ambapo ishara ya onyo ingeonekana, hukumu zingefuata haraka sana kiasi kwamba wale ambao wangepona walitakiwa kutochelewa. Aliyebahatika kuwa kwenye paa hakutakiwa kushuka kwenye nyumba yake na kupita katikati ya mtaa, lakini alitakiwa kukimbia kutoka paa hadi paa mpaka afike kwenye ngome ya mji na kuokolewa. Hivyo kama kwa moto. Wale waliokuwa wakifanya kazi mashambani au bustanini hawakutakiwa kupoteza muda kwa kurudia vazi lililokuwa limewekwa chini wakati walipokuwa wanataabika katika joto la mchana. Hawakutakiwa kusita hata muda kitambo, kusudi wasije kujumlishwa katika maangamivu ya jumla. Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa ni wa 26.
Kwa hiyo chukizo la uharibifu lilikuwa desturi za ibada ya sanamu za Warumi, na wakati lilipoonekana limesimama mahali ambapo halikutakiwa kusimama, basi wafuasi wa kweli walitakiwa kukimbia kama kwa moto na sio kubaki katika Yerusalemu. Kama wangebaki, wangekuwa katika hatari kubwa ya kupoteza maisha yao. Mungu kwa rehema aliwapa watu wake ishara nyingi ambazo zilikuwa ni onyo la kukaribia kwa maangamivu ya Yerusalemu. Na dada White anaorodhesha baadhi ya ishara za maonyo na matukio. Nisomee hiyo nukuu ya Ellen G. White.
Ishara na maajabu vilionekana vikiashiria maangamivu na uharibifu. Kimwondo kikifanana na upanga wa moto kwa mwaka mzima kilionekana kimeuinamia mji, na nuru isiyokuwa ya asili ilionekana imetulia juu ya hekalu. Katika mawingu zilionekana picha za wapanda farasi wakikusanyika kwa vita. Sauti za ajabu na mafumbo katika sehemu ya nje ya hekalu zilitamka neno la onyo, hebu na tukimbie.
Lango la ngome la mashariki la sehemu ya ndani ambalo lilikuwa ni la shaba na zito sana kiasi kwamba lilifungwa kwa shida na watu 20 na likiwa na makomeo yaliyokuwa yameenda chini sana katika sehemu zake imara, lilionekana usiku kuwa limejifungua lenyewe. Kwa miaka 7 mtu aliendelea kupanda na kushuka katika mitaa ya Yerusalemu akitangaza ole ambazo zingeungukia mji. Hakuna hata Mkristo mmoja aliyeangamia katika uharibifu wa Yerusalemu. Kristo alikuwa amewapa mitume wake onyo, na wote walioamini maneno yake walikesha ili kuona ishara iliyoahidiwa. Baada ya Warumi kuuzingira mji pasipo kutarajia, waliondoa majeshi yao, wakati ambapo kila kitu kilionekana kuwa kiko tayari kwa ajili ya mashambulio ya ghafla. Katika uongozi wa Mungu, ishara iliyoahidiwa ilitolewa mara kwa Wakristo waliokuwa wanangoja, na bila kupoteza muda walikimbilia katika sehemu ya usalama. Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa wa 31.
Ukweli ni kwamba zilikuwepo ishara nyingi zilizotolewa katika kuwaonya watu wa Mungu kwamba wakati ulikuwa karibu kwa anguko la Yerusalemu. Lakini ishara mojawapo kubwa ilikuwa ni kimondo. Pia ishara kuu iliyotolewa ilikuwa ni wakati ambapo chukizo la uharibifu lingesimama. Huu ndio ulikuwa wasaa wa mwisho ambapo wafuasi wa kweli wa Kristo walikuwa nao kutafuta usalama kwa kukimbia na hivyo kuokoa maisha yao. Kwa kuangalia katika historia ya tukio hili, majeshi ya Kirumi chini ya jemadari Cestius Gallus yaliuzingira Yerusalemu, lakini kila kitu kilipoonekana tayari kuishambulia pasipo kutegemea, aliondoa majeshi yake. Wakati alipoanza kurejea nyuma, alisimamisha chukizo la uharibifu na bendera ya Roma katika mahali patakatifu, na hiyo ilikuwa ni ishara kwa wafuasi wa Kristo kwamba walitakiwa kuhama na kujitenga na Yerusalemu. Tito, jemedari mwingine wa Kirumi, alirudi baada ya Cestius kuondoka, na ilikuwa ni chini ya amri yake ambapo Yerusalemu hatimaye iliangamizwa. Nisomee hiyo nukuu hapo ya Ellen G. White
Naam, anasema utabiri wote ulitolewa na Kristo kuhusu utabiri wote uliotolewa na Kristo kuhusu uharibifu wa Yerusalemu ulitimia sawasawa na maandiko.
uliotolewa.
Maafa yaliyoupata Yerusalemu yalikuwa ya kutisha katika kuhusuriwa kwa mji na Tito. Pambano la mwisho lisilozuilika lilifanyika wakati wa kipindi cha Pasaka, wakati mamilioni ya Wayahudi walipokuwa wamekusanyika ndani ya kuta za Yerusalemu kusherehekea sikukuu ya taifa. Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 31 hadi 32.
Kwa hiyo unamkuta Cestius Gallus akiuzingira mji na kisha kuyaondoa majeshi yake na kusimamisha chukizo la uharibifu. Hatimaye unamwona Tito akija baadaye akiuzingira mji na kisha kuuangamiza. Katika kuelezea uharibifu ambao ulitokea, Dada White anaandika, hebu nisomee kanukuu kafupi.
Yerusalemu uliangamizwa, hekalu kuwa magofu na mahali pake kulimwa kama shamba. Christ Object Lessons ukurasa 296.
Kama unakumbuka ufafanuzi wa neno ukiwa kutoka katika Kiyunani na Kiebrania, ina maana uharibifu, maangamivu na kuacha ukiwa. Uharibifu wa Yerusalemu ulikuwa ni utimilizo wa moja kwa moja wa hilo, kwani uliharibiwa kuwa ukiwa na kulimwa kama shamba. Katika kuelezea uharibifu wa maisha ya mwanadamu tunaambiwa, hebu naomba unisomee hiyo nukuu fupi.
Naam, GC ukurasa 35. Katika kuhusuru na uchinjaji uliofuata, zaidi ya milioni 1 ya watu waliangamia.
Lakini kwa nini watu wengi waliangamia? Nisomee tena hiyo The Great Controversy ukurasa wa 35.
Naam, Wayahudi walikuwa wamegushi vifungo vyao wenyewe, walikuwa wamejaza kwa ajili yao wenyewe kikombe cha ghadhabu. Katika uharibifu dhahiri uliowapata kama taifa na katika ole zote zilizowafuata kwa kutawanywa kwenda utumwani, walikuwa wanavuna mavuno ambayo mikono yao wenyewe ilikuwa imepanda. Nabii anasema, "O Israeli, umejiharibu mwenyewe, kwani umeanguka kwa uovu wako mwenyewe." GC ukurasa 35.
Tunaweza kuona kwa wazi kile kinachoweza kutokea wakati kanisa linapodiriki kumwacha Mungu na utunzaji wake kwa kutofuata mapenzi yake au amri. Lakini kunafaidaganikwa Israeli ya kisasaleo kwa chukizo la uharibifu? Je, lina faida yoyote kwa wote au ni historia tu? Naomba nisomee hiyo nukuu hapo.
Naam, Kristo aliwapatia mfululizo wa matukio makuu ambayo yangetokea kabla ya kufungwa kwa historia. Maneno yake hayakueleweka kikamilifu, lakini maana yake ingefumbuliwa kadri ambavyo watu wake wangehitaji maelezo kutoka humo. Unabii alioutoa ulikuwa wa aina mbili katika maana yake. Wakati akirejea uharibifu wa Yerusalemu ambao ulitoa picha pia ya hofu ya dhiki ya siku ya mwisho. Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa ni wa 26.
Hapa tunao unabii ambao una maana mbili, yaani una utimilizo wa aina mbili. Ulikamilishwa wakati wa uharibifu wa Yerusalemu na pia utatimia tena katika siku zetu. Nisomee tena hiyo nukuu nyingine, Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 38.
Kama alivyowaonya mitume wake juu ya uharibifu wa Yerusalemu, akiwapatia ishara ya kukaribia kwa maangamivu ili kusudi wapate kukimbia. Kwa hiyo amewaonya watu wake juu ya siku ya uharibifu. Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 38.
Zamani chukizo la uharibifu lilitokea wakati bango au bendera ya Roma iliposimamishwa katika sehemu takatifu ambayo ilikuwa ni umbali kidogo nje ya Yerusalemu. Na kadri huu ulivyo unabii wa aina mbili na kusimamishwa kutokea tena, nini kinaweza kuashiria chukizo la uharibifu leo? Ni nini bango au bendera ya Roma? Ni ibada ya Jumapili. Kwa hiyo chukizo la uharibifu leo ni ibada ya Jumapili au bendera ya Ukatoliki wa Kirumi. Hebu na tuangalie tena kwenye na kuweka usikivu wetu kwa maneno halisi ya Kristo. Mathayo 24:14 na 15.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Kwa hiyo hapa tunaona picha ya Injili ikienda katika ulimwengu wote, na kisha chukizo la uharibifu linasimama, na Dada White anakubali. Nisomee hiyo nukuu yake.
Baada ya ukweli kuwa umehubiriwa kama ushuhuda kwa mataifa yote, wakati ambapo kila nguvu ya giza iliyodhaniwa kuwapo imeanza kufanya kazi, wakati fikra nyingi zitakapokuwa zimechanganywa kutokana na sauti nyingi zinazolia, tazama hapa kuna Kristo, tazama yuko pale, huu ndio ukweli, nina ujumbe kutoka kwa Mungu, amenituma na nuru kubwa zaidi, na kuna kuondoa alama za msingi ya imani na jaribio la kutangua mihimili yetu ya imani. Yaani, basi juhudi iliyokusudiwa zaidi inafanywa kuinua sabato ya uongo na kuweka alama juu ya Mungu mwenyewe kwa kuiweka mahali pa siku yake aliyoibariki na kuitakasa. Selected Messages Volume 3 ukurasa 406.
Asante. Dada White kimsingi anarudia maneno ya Kristo katika Mathayo. Aliandika kwamba baada ya ukweli kuwa umehubiriwa, basi chukizo litasimama kwa kuinua sabato ya uongo.
Uongo.
Na Kristo anasema kwamba Injili sharti ihubiriwe ndipo chukizo linasimama. Na wakati hili likitokea, tumeamuliwa na Kristo kukimbia kutoka Yerusalemu. Pia aliandika kwamba kabla ya chukizo kusimama, kuna kuondoa misingi ya awali ya Uadventista. Hili tayari imefanywa na uongozi wa kanisa kuanzia mwaka 1909. Kisha aliandika, jaribio la kutangua mihimili yetu ya imani. Hili limekuwa linaendelea tangu mwaka 1955 kutokana na mikutano ya Martin na Barnhouse. Uongozi wa SDA umekuwa ukifanya mapatano kushoto na kulia na wanaoamini katika roho au evangelicals juu ya mihimili ya msingi wa usabato asilia. Kanisa halisimamii ujumbe wa malaika watatu tena. Wanahubiri ujumbe wa amani na usalama ambao unatoka moja kwa moja kwa shetani wakati Mungu hajautamka.
Kwa ajili ya vielelezo zaidi juu ya msimamo uliochukuliwa na kanisa la SDA leo kuhusiana na ujumbe wa malaika watatu, tafadhali angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org kwa ajili ya kitabu cha takribani kitabu kama 30 hivi, Kubadilisha Malaika Watatu. Hebu na tupitie historia ya Yerusalemu ya zamani na tuangalie kwa makini kipindi cha matukio yanayoelezea kusimama kwa chukizo la uharibifu na pia uharibifu wa mji wa Yerusalemu na wote waliobaki ndani yake. Kumbuka dada White aliongelea ishara iliyotokea muda mfupi kabla chukizo la uharibifu halijasimama. Nisomee hiyo nukuu fupi kutoka katika Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa wa 31.
Ishara na maajabu vilionekana vikiashiria maangamivu na uharibifu. Kimwondo kinachofanana na upanga wakao moto kwa mwaka kiliuinamia mji.
Ni lini hasa ambapo hicho kimondo kilionekana katika siku za Yerusalemu na kinaweza kupambanuliwa kutoka katika vyanzo vya kihistoria? Kwenye makala iliyoonekana katika toleo la Oktoba la Unajimu 1985 liliorodhesha historia ya kimondo cha Halley kutokea wakati kilipojulikana au kurekodiwa. Wachina walikuwa ndio waliojulikana kwa kurekodi kila kitu walichoona au kufanya, na walianza kwanza kuorodhesha safari za kimondo duniani kuanzia mwaka 239 kabla ya Kristo. Kutokana na kumbukumbu zao za uhakika, historia ya kimondo imeelezwa hatua kwa hatua mpaka wakati huu. Kimondo cha Halley kilikuwa ndicho kimondo kilichoonekana kwa wale waliokuwa katika Yerusalemu mnamo Februari 66 baada ya Kristo, kabla Cestius hajaja na kuwazingira. Kwa hiyo tunaona kwamba kimondo cha Halley kilikuwa mojawapo ya ishara kuu za onyo la uharibifu uliokuwa unakuja katika siku za Yerusalemu. Ni lini Cestius alikuja na kuzingira mji? Nisomee hiyo nukuu hapo.
Jinsi ukurasa wa 30 anasema, baada ya Warumi chini ya Cestius kuwa wameuzunguka mji pasipo kutegemea, waliacha kuhusuru wakati kila kitu kilionekana kuwa kiko sawa kwa ajili ya mashambulizi ya ghafla. Wayahudi walikuwa wamekusanyika Yerusalemu kusherehekea sikukuu ya vibanda, na hivyo Wakristo kote nchini walipata fursa ya kukimbia pasipo bugdha.
Cestius alikuja wakati wa sikukuu ya vibanda mnamo mwaka 66 baada ya Kristo. Wakati huo ulikuwa ni katika Septemba hadi Oktoba au kipindi cha kipupwe. Kwa hiyo tumepewa picha ya kimondo cha Halley kikija kwanza kama onyo, kisha baadaye kidogo Cestius alikuja na kuzingira mji. Wakati alipoondoa majeshi yake, alisimamisha bango la Roma au chukizo la uharibifu katika sehemu takatifu na hatimaye akaondoka. Ni lini Tito alikuja? Nisomee The Great Controversy ukurasa wa 31.
Ni ya kutisha maafa yaliyouangukia Yerusalemu wakati wa kuhusuriwa kulikofanywa tena na Tito. Mji ulizungukwa kwa nguvu katika kipindi cha Pasaka, wakati mamilioni ya Wayahudi walipokuwa wamekusanyika ndani ya kuta zake.
Asante. Tito alikuja wakati wa Pasaka mnamo mwaka 70 baada ya Kristo, ambao ungeweka kipindi kuwa cha Machi hadi Aprili au kabla kiangazi. Kwa hiyo kimondo kilionekana, ndipo Cestius alikuja karibu na kumalizika kwa mwaka 66 BK na kusimamisha chukizo huku akitoka. Halafu Tito alikuja wakati kabla ya kiangazi cha 70 baada ya Kristo, ambayo ilikuwa kama miaka mitatu na nusu baada ya Cestius. Historia hii inaweza kuthibitishwa na Josephus na katika SDA Bible Commentary Volume 5 ukurasa wa 74 hadi wa 77. Cha kushangaza, uharibifu ulianza hasa wakati Tito alipozingira mji wakati wa Pasaka katika kipindi cha Machi na Aprili, lakini hekalu halikuanguka mpaka Agosti 30. Swali ambalo linaletwa mara nyingi, ikiwa ni hivyo kwamba watu wangekaa kwa zaidi ya miaka mitatu na nusu kuanzia wakati chukizo la uharibifu liliposimama mpaka uharibifu ulipoanza, Kwa nini amri ilitolewa na Mungu kukimbia mara moja bila wazo la uchelewaji? Kulingana na Review and Herald volume 3 kurasa 633 safu ya 3. Jibu ni kwamba uovu mkuu na wa kutisha ndani ulionekana baada ya Wayahudi kuangamiza wengi wa wanajeshi wa Cestius waliokuwa wakikimbia. Pia watu walidanganywa kukaa katika Yerusalemu na viongozi wao wa kanisa, na pia wale waliokuwa wanapendelea uovu wake na uasi baada ya kujitenga ili kutii amri ya Kristo. Hata sasa hivi tunaambiwa kwamba bakini, matengenezo ni humu ndani.
Kanisa ni hili.
Kanisa ni hili hili. Kwa hiyo hakuna jambo jipya chini ya Hebu nisomee hiyo nukuu hapo.
Walio amani amani wakati wa vita. Jua. Kuvumilia kwake Mungu kwa muda mrefu juu ya Yerusalemu kuliwathibitisha tu Wayahudi katika ukaidi wao wa kukataa toba. Katika chuki yao na ukatili dhidi ya mitume wa Yesu, walikataa nafasi ya mwisho ya rehema. Kwa hiyo Mungu aliondoa ulinzi wake kutoka kwao na kuondoa nguvu yake ya kumzuia shetani na malaika zake, na taifa liliachwa katika utawala wa kiongozi lililomchagua. Watoto wake walikuwa wamekataa neema ya Kristo ambayo ingekuwa imewawezesha kushinda tamaa zao mbaya, na sasa tamaa hizi zilikuwa washindi. Shetani aliamsha tamaa mbaya sana za kishetani za moyoni. Watu hawakufikiri, walikuwa mbali sana na watafakari, wakitawaliwa na tamaa na upofu wa hasira mbaya. Walikuwa kama shetani kwa ukaidi wao katika familia na katika taifa. Hali kadhalika kati ya matabaka ya wakuu na walio wadogo kulikuwa na kuotea mtu vibaya, wivu, chuki, ushindani, uasi, mauaji. Haukuwepo usalama popote. Rafiki na mtu wa mbali walisalitiana kila mtu. Wazazi waliwachinja watoto wao na watoto waliwachinja wazazi wao. Viongozi wa watu hawakuwa na nguvu za kujitawala wao wenyewe. Tamaa zisizotawaliwa ziliwafanya kuwa wadhalimu. Na bado katika kudhani kwao kiupofu na makufuru yaliyokusudiwa hawakusita katika kazi hii ya jehanamu.
Wahusika.
Naam, yaliyokusudiwa. Wahusika katika kazi hii ya jehanamu walitamka hadharani kwamba hawakuogopa kwamba Yerusalemu ingeangamizwa kwa sababu ulikuwa ni mji wake Mungu. Ili kuimarisha mamlaka yao thabiti zaidi, waliwahonga manabii wa uongo kutangaza hili. Hata wakati majeshi ya Warumi yalipokuwa yakihusuru hekalu, kwamba watu walitakiwa kungoja wakati kutoka kwa Mungu.
Kungoja wokovu.
Kungoja wokovu kutoka kwa Mungu. Mpaka mwisho makutano walishikilia kabisa imani kwamba Mungu wa mbinguni angeingilia kati ili kuwashinda adui zao. Lakini Israeli ilikuwa imekataa ulinzi wa Mungu na sasa haikuwa na ulinzi. Yerusalemu isiyo na furaha ilisambaratishwa na mtafaruku wake wa ndani. Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 29 hadi 31.
Unaweza kuona kwamba Kristo alikuwa kweli na hekima kuambia watu wake kukimbia mara moja na sio kukaa ndani ya Yerusalemu baada ya chukizo la uharibifu kusimama katika sehemu takatifu. Kristo alikuwa amewaambia watu wake kujitenga wenyewe kutoka Yerusalemu, lakini uongozi wa kanisa ulikuwa umewahonga manabii wa uongo kuwadanganya watu kama sasa hivi. Lakini humu kanisa ni hili hili. Wachungaji hawa wa uongo na viongozi walianza kutangaza hadharani kwamba hakuna yeyote aliyepaswa kujitenga mwenyewe kutoka Yerusalemu, lakini kwamba walitakiwa kungoja na kubaki ndani ya kanisa lao walilolichagua awali na jumuiya. Na wengi walimtii mwanadamu badala ya Mungu, wakionyesha kuwa walimpenda mwanadamu na kanisa lao kuliko Mungu waliyejitapa kumfuata na kumtii. Swali linalotakiwa kuulizwa ni kadri ambavyo chukizo la uharibifu lilivyo na unabii wa aina mbili, ikiwa na maana kwamba litatokea tena katika kipindi chetu, basi ni nani huwakilisha Yerusalemu leo? Ni lipililikuwa kanisa lililochaguliwanakupewasiri za MungukamaYerusalemu ilivyokuwa? Lilikuwa ni kanisa la SDA. Hivyo Yerusalemu inaweza kuwakilisha kanisa la SDA. Nisomee hiyo nukuu hapo.
Yerusalemu ni kielelezo cha kile ambacho kanisa litakuwa kama likikataa kutembea katika nuru ambayo Mungu ameitoa. Yerusalemu ilipendelewa na Mungu kama mtunza hazina wa dhamana takatifu, lakini watu wake walipotosha ukweli.
Na wakadharau wito wa kila aina na maonyo. Hawakuheshimu mashauri yake. Ukumbi wa nje ya hekalu ulinajisiwa kwa biashara na wizi. Testimony for the Church Volume 8 ukurasa wa 67.
Yale mashamba ya kondoo, kondoo anatoka Alexandria amechoka, alafu wao wanafanya nini?
Naam.
Wanasema hafai, maana ni makuhani, nenda kamtupe, wanakuzia mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara kubwa sana iliyowatajirisha makuhani. Nasema Dada White aliandika kwamba kanisa la SDA linawakilisha Yerusalemu ikiwa watakataa kutii maonyo na mausia ya Mungu. Je, kanisa limekataa maonyo ya Mungu? Ndiyo. Kama ukiangalia katika historia ya kanisa la SDA tangu mwaka 1855 mpaka leo, utaona kwamba wamekataa karibu kila wito uliotolewa kutoka kwa Bwana wa kutubu dhambi zao na kufanya matengenezo kurejea katika kufanya mapenzi yake. Kwa vielelezo kuthibitisha yaliyoko juu, tafadhali angalia kitabu Machukizo ya Omega na Historia ya Kanisa, toleo la pili. Ni kitabu cha takriban kurasa 400, kinapatikana kwenye tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org. Kitabu hiki kinathibitisha kwa vielelezo historia mwaka kwa mwaka ya kanisa linalojisifu la SDA kwa kukataa kufuata ushauri wa Mungu. Hapa kuna rejea nyingine ikionyesha uhusiano kati ya kanisa la SDA na Yerusalemu. Naomba unisomee.
Hatari hiyo hiyo ipo leo kati ya watu wanaojisifia kuwa wadhamini wa sheria ya Mungu. Wako wazi sana kujifariji wenyewe kwamba uzito ambao wanazichukulia amri utawahifadhi dhidi ya haki ipatilizayo. Wanakataa kuonywa kwa uovu na kuwatwisha mzigo watumishi wa Mungu kwa kuwa na bidii kuondoa uovu huo nje ya kambi. Mungu anayechukia dhambi anawaita wale wanaokiri kutunza sheria yake kuacha uovu wote. Kukataa kutubu na kutii neno lake kutaleta madhara makubwa juu ya watu wa Mungu leo, sawa na dhambi iliyowafanya Israeli ya zamani. Kuna kikomo ambacho Mungu hatakawia kushusha hukumu zake. Uharibifu wa Yerusalemu unasimama kama onyo kali machoni pa Israeli ya kisasa, kiasi kwamba masahihisho yanayotolewa kupitia katika vyombo vyake alivyovichagua hayawezi kupuuzwa bila madhara. Testimony for the Church Volume 4 ukurasa 166 hadi 67.
Ushuhuda mwingine unaeleza jambo kama hili hili, naomba unisomee.
Kama tusiposikiliza na kutii maonyo haya, uovu ulioiharibu Yerusalemu utakuwa juu yetu. Testimony for the Church Volume 8 ukurasa 133.
Kanisa la SDA linawakilisha Yerusalemu, ni Israeli wa kisasa wa Mungu. Kanisa la SDA tangu mwaka 1855 hawakutubia dhambi zao ambazo wamezitenda. Kwa hiyo hii ina maana kwamba Yerusalemu huwakilisha wao. Kusema kweli, Dada White hata alirejea kanisa la SDA kama Yerusalemu. Nisomee hiyo nukuu.
Juma moja kabla sijakubali kabisa kwenda Battle Creek, yani makao makuu ya kanisa, sikulala baada ya saa 7 za usiku. Baadhi ya siku za usiku nilikuwa macho saa 5 za usiku na siku nyingine saa 6 za usiku. Sijafanya lolote kwa msisimko, lakini kwa kushurutishwa kwamba wakati huu lazima nianzie Yerusalemu. Barua ya 159 1900, angalia pia The Elmshaven Years ukurasa ni wa 45 hadi 46.
Swali jingine ambalo linahitaji kuulizwa ni je, chukizo la uharibifu au bango la Roma ibada ya Jumapili litasimama ndani ya wale wanaojiita kanisa la Waadventista wa Sabato? Katika Ezekieli sura ya 8 machukizo machache nadhani yako takribani matano yametajwa ambayo yanatokea katika Yerusalemu. Wakati Ezekieli sura ya 9 inaeleza uharibifu ambao unatokea kwa sababu ya machukizo. Inaeleza juu ya watu wa Mungu wanaougua na kulia, wakijaribu kuambia na kuonya watu juu ya machukizo yanayotokea ndani ya kanisa lao. Machukizo haya yangetokeaje katikati ya kanisa la SDA? Je, kitabu cha Ezekieli kiliandikwa kwa ajili ya siku zetu au kilikuwa na sehemu ya Israeli ya zamani? Nisomee hiyo nukuu hapo ya mjumbe wa Mungu.
Manabii wa Mungu walinena kidogo kuhusiana na wakati wao kuliko nyakati ambazo zingekuja, na hasa kwa ajili ya kizazi ambacho kingeishi katika mandhari ya mwisho wa historia ya dunia hii. Signs of the Times Volume 3 kurasa 445 safu ya 3.
Endelea na hiyo nyingine.
Kwa kila nabii wa zamani alinena kidogo kwa wakati wake mwenyewe kuliko kwa ajili yetu, ili kusudi utabiri wao upate kutimia kwetu sisi. Matukio yote makuu na kutimia kwa mambo nyeti ya kihistoria ya historia ya Agano la Kale yamejirudia, yanaendelea kujirudia na yatajirudia yenyewe kwenye kanisa katika siku hizi za mwisho. Selected Messages Volume 3 kurasa 338 hadi 39.
Malizia na hiyo nyingine tena.
Watu hawa wa Agano la Kale walinena mambo yaliyotokea katika siku zao, na Danieli, Isaya na Ezekieli hawakunena mambo yaliyowahusu wao kama ukweli wa leo, lakini mambo yao yalikuwa ng'ambo mpaka mwisho ulio mbeleni na ambayo yangetokea katika siku hizi za mwisho. Selected Messages Volume 3 ukurasa 419.
Dada White kwa pekee humtaja Ezekieli kama nabii wa siku hizi za mwisho, ambapo ina maana kwamba maneno yake yamebeba mambo kwa ajili yetu, Israeli ya kisasa ya Mungu. Kwa hiyo wakati Ezekieli anapotaja Yerusalemu, anazungumzia juu ya kanisa la SDA. Ezekieli 8 imeorodhesha machukizo ambayo yanatokea katika Yerusalemu. Kwa hiyo machukizo haya yatakuwa yanatokea katika kanisa la SDA. Je, hii ina mlio wa kutowezekana? Lakini bado Mungu anawaambia watu wake hili. Nisome hiyo nukuu.
Wale watakaopokea muhuri safi ya ukweli iliyowekwa ndani yao kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ikiwakilishwa kwa alama ya mtu aliyevaa bafta, ni wale ambao wanaugua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake katika kanisa. Upendo wao kwa usafi na heshima na utukufu wa Mungu uko hivyo, na wana mtazamo safi wa ongezeko la ubaya wa dhambi, kiasi kwamba wanawakilishwa wakiwa wanaugua na kulia. Soma sura ya 9 ya Ezekieli. Testimonies for the Church Volume 3 kurasa 267.
Kwa hiyo machukizo yaliyoorodheshwa katika Ezekieli 8 yataonekana yakitokea ndani ya kanisa la SDA. Kwa nini watu wetu hawajui mambo haya? Ni kwa sababu wachungaji wanahubiri ujumbe wa amani na usalama kiasi kwamba watu hawatajifunza wenyewe, lakini watabaki katika ujinga. Lakini pia tunaambiwa, hebu tusome hiyo nukuu hapo, tunaambiwa.
Naam, hawa wanaougua na kulia wamekuwa wakieleza maneno ya uzima hadharani, wameonya, kushauri na kusihi. Baadhi ya waliokuwa hawamtii Mungu walitubu na kujinyenyekeza mioyo yao mbele za Mungu, lakini utukufu wa Bwana ulikuwa umetoweka katika Israeli. Ingawa wengi waliendelea bado desturi za ibada ya nje, nguvu yake na uwepo vilikosekana. Wanalia mbele za Mungu kuona dini ilivyodharauliwa katika nyumba za wale waliokuwa na nuru kubwa. Wanaomboleza na kutaabisha roho zao kwa sababu majivuno, hiana, ubinafsi na udanganyifu wa karibu kila namna uko kanisani. Machukizo Naam, chukizo ambalo waaminifu walikuwa wanaugua na kulia lilikuwa jumla ya yote yaliyoweza kuonekana kwa jicho.
Chukizo?
Lakini kwa kiasi kikubwa madhambi ya kutisha ambayo yalichochea hasira na wivu wa Mungu mtakatifu na safi hayakufunuliwa. Mchunguzi mkuu wa mioyo anajua kila dhambi iliyotendwa kwa siri na watenda maovu. Testimony for the Church Volume 5 ukurasa 210 hadi 11.
Machukizo haya yanatokea katika kanisa la SDA, na katika Ezekieli 8 Mungu kwa namna ya pekee anaorodhesha machukizo fulani ambayo tunaweza kuiona ikiwa tunataka. Lakini hebu na tuelekeze usikivu wetu katika mistari michache ya mwisho, kwa sababu hili ni chukizo la mwisho ambalo hutokea kabla ya mlango wa rehema kufungwa, kuweka muhuri kwanza na uharibifu kuanza katika Ezekieli sura ya 9. Nisomee hiyo kutoka katika Ezekieli sura ya 9 hiyo nukuu.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwapo watu kama 25 Wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Basi akaniambia, umeyaona haya, e mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanye machukizo wanayoyafanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha, na tazama, wanaliweka tawi puani. Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, na watapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu, sitawasikiliza. Ezekieli 8:16 hadi 18.
Kwa hiyo kuna watu kama 25 ambao ni makuhani na viongozi katika Israeli, lakini waliogeuza visogo vyao kinyume na hekalu la Bwana katika sehemu wazi na wanaabudu jua. Hili ni kosa liletalo ukiwa.
Ukiwa.
Kuna kosa liletalo ukiwa linafanywa na Waisraeli wenyewe au Wayahudi, na kuna chukizo la uharibifu ambalo linafanywa na nini?
Na Roma.
Na mamlaka ya Babeli. Uongozi wa SDA hakika kwa masharti utasalimu amri kwa adui na kuwasilisha kosa liletalo ukiwa au utunzaji wa Jumapili kabla ya mwisho wa utawala wa mamlaka ya mnyama ambao unaendelea kwa siku 1260 baada ya jeraha kupona. Mamlaka ya mnyama hayatapona kabisa mpaka siku ya 1290 baada ya mwanzo wa amri ya Jumapili. Ni namna gani tunajua hilo kwa hakika? Kwa sababu Danieli 12:11 husema kuwa chukizo la uharibifu au Roma iliyopona litawekwa siku ya 1290 baada ya sadaka ya kuteketezwa ya daima au mwendelezo au sheria ya Mungu kutanguliwa au kuondolewa. Kwa hiyo siku ya 250 baada ya kutungwa kwa sheria ya Jumapili, Wasabato wataweka kosa lao wenyewe lifanyalo ukiwa katika sehemu kwa kutupilia mbali sabato ya kweli ili kutunza Jumapili.
Naam.
Tunaipataje? Unajua, unakumbuka ule unabii?
Naam, nakumbuka.
Ehe, unachukua 1290 ongeza 2260 unapata 2550, unatoa 2300 unapata siku mia ngapi?
50. 250.
250. Kwa hiyo hapa ndio Ellen G. White anasema naliona wachungaji wakienda kwenye mikutano ya makambi na mikutano mikubwa mikubwa ili kuhamasisha umuhimu wa kutunza nini? Jumapili, tusije tukagongana na nani? Na Papa. Anasema kwamba hili kosa liletalo ukiwa lilikanyaga jeshi, yani washiriki na patakatifu, yani mbinguni kwa siku 2300. Roma inaweka chukizo la uharibifu dhidi ya patakatifu na jeshi, lakini wakati kosa linapofanywa na jeshi lenyewe, hilo ni kosa lifanyalo ukiwa. Na baada ya hili kutokea, basi mlango wa rehema unafungwa kwa kanisa la SDA, sio kwa washiriki, lakini kwa mfumo mzima kishirika. Lakini kama kanisa la SDA linavyowakilisha Yerusalemu leo, nani anawakilisha hawa watu 25 ambao wanakataa kumwabudu Bwana Mungu wa mbinguni, lakini ambao badala yake wanaabudu katika siku ya jua, hivyo kusimamisha kosa liletalo ukiwa katika kanisa? Je, viongozi hawa ni nani watakaofanya hili? Kufunga mlango wa rehema kwa kanisa zima kwa ujumla na kisha kuongoza watu wetu kuwafuata katika ibada ya jua kwa udanganyifu wao wenyewe. Katika General Conference Bulletin ya mwaka 1901 inaeleza hili kuhusu baraza kuu. Nisomee hiyo nukuu hapo fupi.
Naam, anasema kamati kuu ya mkutano huu itakuwa na idadi ya watu 25. 1901 GC ya 1901 General Conference Bulletin, ukurasa ni wa 379, safu ni ya kwanza na aya ni ya pili, sehemu ya kwanza ibara ya 4.
Uongozi wa baraza kuu unawakilisha watu 25 wa Ezekieli 8 ambao wanakwenda kuabudu jua kuelekea mashariki na kisha kuongoza watu wetu waliodanganyika katika ibada ya Jumapili. Hawa watu 25 wa baraza kuu la SDA ni mamlaka ya juu katika kanisa la SDA, na hii iko katika unabii. Ezekieli anasema watu kama 25 na wamepiga kura kuwa 25 iwe idadi ya kamati katika kutawala kanisa lote la SDA. Hata baada ya miaka 50 baada ya 1901 imeelezwa kwa vielelezo katika kanuni za kanisa za mwaka 1959 kurasa wa 9 kwamba Kamati kuu ya mkutano huu au kamati tendaji haitakiwi kuzidi idadi ya watu 25. Wakati fulani baada ya mwaka 1959 kamati kuu iliongezwa na kwa mamia kadhaa leo, lakini bado ukweli huu unafuta kwamba unabii huu unatuelekeza katika uongozi wa baraza kuu tu. Je, kamati kuu ndiyo mamlaka pekee ambayo iko kwenye kiti cha enzi cha kanisa la SDA? Au kwa sababu iliongezwa kulikuwa na kamati nyingine iliyoundwa ambayo inatawala kamati kuu ya baraza kuu, yaani ikifanya hii kamati mpya kuwa mamlaka halisi nyuma ya kiti cha enzi? Bila shaka baraza kuu ndio lingejua. Kwa hiyo niliwaandikia kuomba habari juu ya mfumo wa utawala wake wa ndani, na hili ndilo jibu la taarifa nililopokea. Nisome hiyo nukuu hapo.
Hapa kwenye baraza kuu, kamati ya juu katika kufanya maamuzi kwa yakini ni kamati ya baraza kuu. Kuna kamati nyingine ambayo tunaita maofisa wa baraza kuu ambayo imeundwa na kama watu 25 au 26, yaani raisi, makatibu na wahazini na watu kadhaa wachache waliokaribishwa. Kamati hii ndiyo kamati inayochuja mambo na kuamua vitu vinavyohitajika kwenda katika kamati ya baraza kuu. Letter from the Office of the President of the General Conference of Seventh-day Adventist, B.E. Jacobs, Administrative Assistant to the President, November 1, 1990.
Asante. Kwa sababu hii kamati ya maofisa wa baraza kuu hutawala mambo ambayo yanaitwa katika kamati ya baraza kuu, na hivyo basi wao ndio kweli nguvu halisi ya kamati ya mkutano na pia ya kanisa la SDA. Na wajumbe wangapi huunda hii kamati ya maofisa? Anasema kama watu 25 au 26.
5, 6.
Hii ndio lugha halisi sawa na ile anayoitumia Ezekieli kama 25. Hili sio suala la bahati mbaya, lakini ndilo kitambulisho mojawapo muhimu kuonyesha waziwazi kwamba unabii wa machukizo ya Ezekieli 8 hauongelei mtu yeyote isipokuwa kanisa la SDA na viongozi 25 wa kanisa ambao wanegeuza visogo vyao kinyume na Bwana na kuabudu jua. Hauwaongelei wengine isipokuwa uongozi wa baraza kuu. Huu ni utimilizo halisi wa unabii unaopatikana katika Ezekieli 8:16. Na Mungu ameruhusu watu wake wa kweli na watiifu kujua hili ili wasikutwe wakiwa usingizini na kunaswa katika uharibifu. Tafadhali kumbuka, chukizo la uharibifu linasimamishwa na mamlaka toka nje au Babeli, Daniel 12:11, na ni tofauti kutoka kwa watu wa Mungu wenyewe waliochaguliwa wakifanya kosa na kusababisha ukiwa wenyewe. Aidha, historia nzima iliyopo katika kitabu cha The Great Controversy sura ya kwanza ni kivuli kibainishi cha yale yatakayotokea mwishoni mwa wakati. Kivuli hiki kibainishi cha uharibifu ujao kinaanzia katika patakatifu pake, yani Yerusalemu, kanisa linalodai kuwa la SDA ambalo limeasi wale waliokuwa wamepata fursa kupewa nuru kubwa, nyumba ya Yakobo. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211 na Ezekiel 9 mstari wa 6. Tutaendelea kesho.
Naam.
Naomba tuhitimishe. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230.
Kazi yetu sasa ni kuambia watu, Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani wakati hakuna amani. Kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441, Desemba 23, 1997. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja, ni 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Natoa wito, alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hizo zinapita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuendeleze somo hili. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunaomba utuangazie nuru yako. Tunaomba ukatubariki na ukazidi kutufundisha kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.